Mtu akizini, Mwenyezi Mungu atulinde na zinaa hapa duniani, kama hakuadhibiwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, kwa maana ya hadi, hakusimamishiwa hadi, ataenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Lakini pia akasema kuwa hili liko hivyo, au akileta istighfari Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi, ameweka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote, lakini kwa sharti hiyo toba iwe ni toba ya kweli, kwa sababu toba isiyo ya kweli ni istihza, ni kumtania Mwenyezi Mungu, kumgeuza Mungu babu yako mzaa baba yako. Na hili limekuja katika pokezi, almustaghfiru minadh-dhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi bi rabbi, anayeleta istighfari kutokamana na dhambi aliyoifanya, alafu dhambi yenyewe hataki kuiacha, huyo ni kana kwamba anamtania Mwenyezi Mungu. Hakuna wa kuikubali toba ya namna hiyo. Kwa hiyo mtu bahati mbaya akizini akaleta toba ya kweli ambayo imekamilisha masharti mangapi? Matatu, katika mazingira ya kutofungamana kosa lake na haki ya kibinadamu, kwa sababu kosa lake likifungamana na haki ya kibinadamu anatakiwa arejeshe haki ya kibinadamu. Tumeelewana? Tupo pamoja shekhe wangu? Na moja kati ya masharti ni kuazimia kutoirejea ile dhambi, kujuta, kuacha al-iqla, kuacha dhambi, kujuta, na adamul auda, al-azmu ala adamil auda, ni kuazimia kutorejea ile dhambi uliokuwa unaifanya. Hiyo toba ikikamilika kwa masharti haya matatu, Mwenyezi Mungu anakusamehe.